Kama ni magoti nitawapigia. Ninawaambia viongozi wa Luhya, na inalia kwa niaba ya Waluhya.
Omba Sifuna msamaha.
Ninasema hivi, viongozi wa Luhya, tafadhali kumbukeni, kumbukeni wale wako nyuma. Kumbukeni hata Esther aliambiwa na Mordekai, usipokumbuka wale wako chini, uongozi wako na ufalme wako utaangamia. Na si hatungetaka tuone hivyo. Kwa hivyo mimi nasema viongozi wa Luhya, tafadhali, tuko na madugu zetu, wengine wamefanya madigrii, wengine wamefanya sijui nini, lakini wako tu kwa mawe, wako kwa magunia. Tafadhali viongozi wa Luhya, hii ifikie viongozi wa Luhya, iwafikie viongozi wa Luhya. Nimesema nitakuwa sauti ya Waluhya na nitalia kwa sababu ya Waluhya, silii kwa sababu yangu, kwa sababu ya Waluhya.
Alia.
Tafadhali Abaluhya befu, nyenya muurire lino, khonye Baluhya. Baluhya khulekhe khukenda khutsisoni.
Khupa tsimbungu.
Abaluhya bane. Uwi! Sina CV. Bwimani ni bwasi.
Ni mulukha. Mulukha.
Mulukha oko kwarula he?
Bukhotsa.
Akwarula simukalusia.
Bukhotsa.
Mukhonye Baluhya bandu befu. Abakhana befu baladonga khuba tsimaid. Abasiani befu baladonga khuba tsi watchman.
Mulukha.
Khulamenye nikhulira siro nende sidere. Ni tsikasi tsiliwo, tsiofisi tsikhongo.
Saudia.
Mukendera mitoka mikhongo mikhongo. Mumenya madala makhongo khongo.
Papa Atwoli.
Ese mbora Papa Atwoli. Papa Atwoli.
Papa Roma.
Oli. Oli. Lomaloma nende Abaluhya befu.
Ye papa.
Lomaloma nabo.
Papa wa Roma.
Lomaloma nabo. Babu Papa wa Roma. Lomaloma nabo.
Ndaba ma DVD.
Babu ma DVD. Lomaloma nabo babu Oparanya. Lomaloma nabo. Kata khunyala khubolanga Sifuna ni mwimani. Khane bwimani buno yekere khubabu khubakhongo khongo bane.
Ni bwingo.
Sifuna ese khusaba sirekhero. Nikali ndakhunyeka mwanefu khusaba sirekhero. Ndehera.
Usabe muluswahili.
Ola khusaba sirekhero Sifuna. Nyala khunyeka mwimani ni khane bane bwimani bune obukule
Ni bwatwoli. Bwatwoli.
Obukule khubandu barangirisi ba barangirisi basio.
Bakhotsayo.
Kwa hivyo ese mbola Sifuna ndehera.
Papa wa Roma.
Anda khunyeka anda loma loma bibi ndehera, lakini Baluhya mwitse alala.
Mbore ali sinzala.
Mwitse alala.
Mbore ali sinzala.
Kata Natembeya ndola ngola khola nini ingeri. Mwitse alala. Ikhale si khwikhala alala. Khulachekhwa mpaka lina? Khujongere khutsekhwa. Lana isano fwesi khwenya khulola khandi fwesi. Khulinde bandu befu. Khulinde bandu befu. Kwa hivyo ese sindu nimala mbolange ndi Baluhya tafadhali. Sifuna. Ese siri saba sa sirekhero. Manyire witsa khulira. Samea. Yani mu Luswahili nisamehe.
Mubire Bajaluo nibali bakhukatiye.
Tawe nanga Bajaluo tawe. Efwe Baluhya nende Bajaluo khuli sindu silala.
Bali bakhukatiye onyeke Sifuna.
Khuli be inyumba ndala. Mundu wenya khurukosania ni museve yengene.
Okay.
Ola museve yenya khurukosania Baluhya.
Ndoburu.
Kwa hivyo Baluhya nende Banyolo efwe khuli mashemeji.
Ndoburu.
Wajaluo na Waluhya sisi ni mashemeji. Mwenye anataka kututenganisha tu ni mtu wa mlima.
Oburu. Oburu.
Unaona? Kwa sababu gani? Tumeshikana na Mnandi. Na unajua tukishikana watatu hawatatuweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Waluhya, Wajaluo, Wanandi tuwe kitu kimoja, maana tunatoka barabara tunatoka tu hiyo njia moja. Huyu mtu wa mlima asitumie narrative ya kutukosanisha. Maana unajua chenye anatafuta kurudi kwa serikali. Anataka tu uongozi, na akishaipata atakuwa dikteta mwingine mbaya sana. Kwanza mimi nafurahia uongozi wa Ruto. Kutoka Ruto tu achukue mamlaka. Malandlord hawaangaishi watu. Walikuwa wanaenda wanalipa huku machifu. Wanatutumia wazee wa nyumba 10. Mnatupiwa vitu nje. Sasa hiyo tabia iko, haiko. Na hapo ndo mimi nafurahia. Kitambo tumeishi maisha mengine ya uslavery. Kwanza kwa serikali ya Kibaki na Uhuru Kenyatta ilikuwa worse. Ungepata watu wamewekewa vitu hata juu ya nyumba. Ukienda kwa chief, vyombo za watu za nyumba zimejaa.
Ruto alikuwa deputy.
Eh? Mimi nataka niseme hivi. Hatungekubali tena watu wetu warudi kwa ile slavery. Mtu wa mlima akirudi achukue mamlaka, sasa hivi wamejificha. Wamejificha au ni vinyonga vinavyobadilisha nini rangi. Wamejificha tu sasa kwa hizi makabila zingine. Mkiwapatia tu warudi, my dear friend, mtakuja kukumbuka hii advice yangu. Wacha vile wanakumbuka ya Uhuru, yangu naye mtakumbuka. Hao watu si wazuri, tafadhali. Tafadhali msipatie watu wa mlima nafasi warudi kwa uongozi na warudi kwa mamlaka. Mtakuja kulilia kwa choo. Mswahili akasema mtajua kwa umbwa ni nje. Mimi ninalia hivyo, na mimi nimeongea na Waluhya, nimeongea na viongozi. Ikikufikia tafadhali mkae tu pamoja, mtulete pamoja.
Inaenda kuikalia vizuri.
Eh?
We.
Yote na Sifuna, na sina chuki yote na Sifuna. Na furaha yangu ni vile jina ya Sifuna iko top. Lakini chenye kinaniumiza moyo ni kuona mtu mwingine ametokea kwa dirisha amekuja kuchukua nyota ya Sifuna. Huyu mzee mwenye amefanya Siaya ni maskini. Huyu mzee mwenye hata Siaya yenyewe, Siaya County haina public toilet. Haina public toilet. Hata Orengo choo anajibebea kwa gari. Alafu yeye ndo anakuja kutangaza wa Kenya ati yeye anakuja kudanganya anaweza kukua rais kwa nchi ya Kenya. Kama wewe umeshindwa tu pale na wewe ni governor na umeshindwa kwa kaunti yako, eh? Roundabout ndio umetengenezea watu hapa. Watu wanakula roundabout. Watu wanapupu kwa roundabout. Si uangalie kwanza choo watengenezee. Eh? Ndio kwa maana mimi nasema hivi. Sifuna, watu wenye wanashikana na hao. Orengo ni mtu mwenye amehangaisha Raila since 1980. Orengo alimpinga Raila kwa Ford Kenya. Huyo Orengo unaona huyu. Orengo is a jealous man. Na chenye kinaumiza Orengo sahi moyo kuona baada ya Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga ndo amewekwa kuwa kama party leader ODM. Na hiyo kitu inaumiza Orengo vibaya sana. That's why Orengo amesema kama ni mbaya ni mbaya, better aende aharibu aende draw. So Orengo yeye yuko kuharibu aende draw. Na mimi nataka niseme hivi, ndugu yetu Sifuna, uko na nyota na mbali unaenda, lakini wale wamekuzingira my brother, ndo wanaenda kukuingiza kwa moto, wanaenda kukuingiza kwa moto. Angalia kama hapa, mimi naye nitazidi kusema, ukiangalia hapa tuko na ndugu zetu wenye wanahudhuria hizi mikutano, wanalipwa na Orengo na Babu Owino, wanapanda ndege, wanapanda SGR, wanapanda magari, wanahudhuria hii mikutano. Sifuna, hapa Jacaranda kuna mashabiki wako Waluhya. Mimi nimekuja kama sauti yao mbele yako. Hawa Waluhya wewe hauwashiki mkono, hautembei na hao. Kina Songa Songa. Tuseme for example kwetu by mistake mkosane na kina Babu Owino na Orengo, nakwambia hao watu watafuata Babu Owino na Orengo. Songa Songa ataenda kwa Babu Owino, Kidero ataenda kwa Babu Owino, Yesu Lawyer ataenda kwa Babu Owino. Huyo Oria unaona, watafuata mtu wao, watafuata watu wao. Sifuna utabaki na nani kama utabaki uchi? Mimi nataka tu nikushauri, ushauri wangu tu ni wa free Sifuna. Tunafurahia vile umejitokeza na tumeona uko na umaarufu na tumeona we ni kiongozi, lakini rudi nyumbani, tafuta ndugu zako, tafuta ndugu zako. Wakati wa matatizo watasimama na wewe. Sisi tukiona saa ile imegonga ukuta, tuone kina nani wameenda huko, tutakimbilia mgongoni mwako, tuseme huu ni mtoto wetu. Wacha kudanganywa na kina Songa Songa, wasikudanganye, wasikudanganye. Hivi ndo walidanganya Natembeya, wakamdanganya Kingpin, wakamdanganya, wakaenda wakakula pesa yake.
Kama sio Mungu kufungua tu macho ya Natembeya, hao watu walikuwa wanamaliza Natembeya. Wanaenda huko Trans Nzoia, Natembeya anawasimamia kila kitu. Mara ya mwisho walirudi kwa nani? Wanaimba Wajaluo wao. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Sifuna, mimi nakuambia tu na nakueleza tu kwa upole. Hapa Jacaranda Waluhya wako na ni wengi, na ndo wamenituma, wacha nikuambie, maana wameona sauti yao. Sasa mimi nifikishe sauti ya Waluhya hapa Jacaranda, hapa hapa. Wanataka pia au wakiita wao pia wewe waite. Angalia juzi juzi Babu Owino alienda media hii ya Wakikuyu, akasaidia Wakikuyu. Akatoka hapo akaenda hii media ya nini hii ya Wajaluo, akawasaidia Wajaluo.
Ramogi.
Ramogi akawasaidia Wajaluo. Sifuna ndugu yetu jamani, na wewe pia si hata tu ujifiche tu kaaibu tu, ufunike tu kaaibu tu, kaaibu tu, unaona, ukuje hata hapa tu, hapa hata hapa tu, na uite tu Waluhya, hata kama ni kwa hoteli tu, uwaongeleshe, uambie ndugu yetu ABC. Hata kuna maredio ndogo ndogo zenye hata haziko juu sana. Mimi nataka niseme hivi, Waluhya tufungukeni macho. Mimi siwezi sema ati Sifuna ati peke yake ndo mchoyo. Viongozi wengi huko. Kwa hivyo mimi nataka niseme Mheshimiwa Papa Atwoli, Francis Atwoli, yeye ndo amebaki kama msemaji wa Waluhya. Na yeye ndo msemaji wa Waluhya kwa sasa. Aite ndugu zetu hawa, awaketishe chini. Waluhya tumechoka kuitwa sisi ni mamaid, mawatchman, mashamba boy, tumechoka na hayo majina. Sasa Waluhya sahii tunataka hata sisi tuone pia sisi tumeweza kupata nafasi. Ukiangalia kama watu kama kina Oparanya. Oparanya si ako serikalini. Sasa anatupigia PR ati sijui ati Waluhya watu wangu, Waluhya watu wako sasa ile sasa umeshakula tumbo imejaa ndio unakuja kutuita watu wako. Mimi nasema kina Oparanya, kina Mudavadi, kina Weta, hao viongozi wote tunasema saa hii Waluhya, viongozi Waluhya, fungueni mkono, kunjueni mikono, wacheni kukunja mikono, kunjueni mikono. Wakikuyu wamekunjua mikono kwa watu wao, Wajaluo wanakunjua mikono kwa watu wao. Waluhya wetu nani ameturoga? Nani amewaroga viongozi wetu? Kunjueni mikono, mwache kukunja mikono, kunjueni. Waluhya wetu wapate kazi, wapate mabiashara, wajiendeleshe kimaisha. Kunjueni mikono. Sio lazima mupatie Waluhya pesa, lakini kuna nafasi kubwa kubwa. Hizi nafasi si muzichukue muzipatie kwa Waluhya. I remember vile Ruto alikuwa kule Nyanza. Aliambiaje viongozi wa Nyanza? Aliwaambiaje?
Tigiwi.
Tigiwi alikuwa anamaanisha nini? Fungukeni macho. Sasa mko kwa chakula. Lisheni watu wenyu. Sasa pia nyinyi. Mimi nataka niseme hivi. Viongozi wa Luhya, tafadhali. Nimekuja. Nimekuja. Hata kama ni magoti nitawapigia. Ninawaambia viongozi wa Luhya. Na inalia kwa niaba ya Waluhya.
Omba Sifuna msamaha.
Ninasema hivi, viongozi wa Luhya, tafadhali kumbukeni, kumbukeni wale wako nyuma. Kumbukeni hata Esther aliambiwa na Mordekai, usipokumbuka wale wako chini, uongozi wako na ufalme wako utaangamia. Na si hatungetaka tuone hivyo. Kwa hivyo mimi nasema viongozi wa Luhya, tafadhali, tuko na madugu zetu, wengine wamefanya madigrii, wengine wamefanya sijui nini, lakini wako tu kwa mawe, wako kwa magunia. Tafadhali viongozi wa Luhya, ifikie viongozi wa Luhya, iwafikie viongozi wa Luhya. Nimesema nitakuwa sauti ya Waluhya na nitalia kwa sababu ya Waluhya, silii kwa sababu yangu, kwa sababu ya Waluhya.
Alia.
Tafadhali Abaluhya befu, nyenya muure lino Khonye Baluya. Baluya khulekhe khukenda khutsisoni.
Khupa tsimbungu.
Abaluya bane. Wuwi! Sina sibi. Bwimani ni bwasi?
Ni mulukha. Mulukha.
Mulukha oko kwarula he?
Bukhotsa.
Akwarula simukalusia.
Bukhotsa.
Mukhonye Baluya bandu befu. Abakhana befu baladonga khuba tsimaid. Abasiani befu baladonga khuba tsiwatchman.
Mulukha.
Khulamenya nikhulira siro nende sidere. Ni tsikasi tsiliwo, tsiofisi tsikhongo.
Saudia.
Mukendera mitoka mikhongo mikhongo. Mumenya mumadala makhongo khongo.
Papa Atwoli.
Ese mbora Papa Atwoli. Papa Atwoli.
Papa wa Roma.
Oli. Oli. Lomaloma nende Abaluya befu.
Papa wa Roma.
Lomaloma nabo. Lomaloma nabo. Babu Papa wa Roma. Lomaloma nabo.
Ma DVD.
Babu ma DVD. Lomaloma nabo babu Oparanya. Lomaloma nabo. Kata khunyala khubolanga Sifuna ni mwimani. Khane bwimani buno yekere khubakhongo khongo bane.
Ni bwingo.
Sifuna, ese khusaba sirekhero. Nikali ndakhunyeka, mwanefu, khusaba sirekhero. Ndekhera.
Usabe muluswahili.
Ola, khusaba sirekhero Sifuna. Nyala khukhunyeka mwimani, ne khane bane bwimani bune, obukule.
Ni bwa Atwoli. Bwa Atwoli.
Obukule khubandu, barangirisi basio.
Bakhotsayo.
Kwa hivyo ese mbola Sifuna, ndekhera.
Papa wa Roma.
Andakhunyeka, andalomaloma bibi, ndekhera. Lakini Baluya mwitse alala.
Mbore ali sinzala.
Mwitse alala.
Mbore ali sinzala.
Kata Natembeya ndola ngola akhola nini ingeri. Mwitse alala. Ikhale khwikhale alala. Khulatsikhwa mpaka lina? Khujongere khutsikhwa. Lano isaino fwesi khwenya khulole khandi fwesi. Khulinde bandu befu. Khulinde bandu befu. Kwa hivyo ese sindu nimala mbolanga endi Baluya, tafadhali. Sifuna, ese siri saba sa sirekhero. Manyire witsa khuhulira. Samea. Yaani, Muluswahili, nisamehe.
Mubire Bajaluo nibali bakhukatiye.
Tawe, laka Bajaluo tawe. Efwe Baluya nende Bajaluo khuli sindu silala.
Bali bakhukatiye onyeke Sifuna.
khuli be inyumba Ndala. Mundu wenya khurukosania ni Museve yeng'ene.
Okay.
Ola Museve?
Ndo Oburu.
Yenya khurukosania Baluya. Kwa hivyo, Baluya nende Banyolo, efwe khuli mashemeji. Wajaluo na Waluya sisi ni mashemeji. Mwenye anataka kututenganisha tu ni mtu wa mlima.
Oburu.
Unaona? Kwa sababu gani? Tumeshikana na Mnandi. Na unajua tukishikana watatu, hawatatuweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Waluya, Wajaluo, Wanandi, tuwe kitu kimoja, maana tunatoka barabara, tunatoka tu hiyo njia moja. Huyu mtu wa mlima asitumie narrative ya kutukosanisha. Maana unajua chenye anatafuta, kurudi kwa serikali. Anataka tu hii uongozi, na akishaipata, atakuwa dikteta mwingine mbaya sana. Kwanza mimi nafurahia uongozi wa Ruto. Kutoka Ruto tu achukue hii mamlaka, malandlord hawahangaishi watu. Walikuwa wanaenda wanalipa huku machifu. Wanatutumia wazee wa nyumba kumi. Mnatupiwa vitu nje. Sasa hiyo tabia haiko. Haiko. Na hapo ndo mimi nafurahia. Kitambo tumeishi maisha ingine ya uslavery. Kwanza kwa serikali ya Kibaki na Uhuru Kenyatta, ilikuwa worse. Ungepata watu wamewekewa vitu hata juu ya nyumba. Ukienda kwa chief, vyombo za watu za nyumba zimejaa.
Si Ruto alikuwa deputy?
Mimi nataka niseme hivi. Hatungekubali tena watu wetu warudi kwa ile slavery. Mtu wa mlima akirudi achukue mamlaka, saa hii wamejificha. Wamejificha, au ni vinyonga vinavyobadilisha nini, rangi. Wamejificha tu saa hii kwa hizi makabila zingine. Mkiwapatia tu warudi, my dear friend, mtakuja kukumbuka hii advice yangu. Wacha vile wanakumbuka ya Uhuru, yangu naye mtakumbuka. Hawa watu si wazuri, tafadhali. Tafadhali, msipatie watu wa mlima nafasi warudi kwa uongozi na warudi kwa mamlaka. Mtakuja kulilia kwa choo. Mswahili akasema, mtajua kwa umbwa ni nje. Mimi ninalia hivyo, na mimi nimeongea na Waluhya, nimeongea na viongozi, ikikufikia, tafadhali mkae tu pamoja, mtulete pamoja.
Naenda kuikalia vizuri.
We.